Thank you so much, my brother.
Yeah.
Asante mara tena msikilizaji wetu na mtazamaji wherever you are. Welcome to this precious moment, to this wonderful institution, West TV, and a platform God that is using to reach out unto the unreachable and to touch the lives of those who have not been touched. And I pray that the hand of the Lord is not shortened, that he cannot reach you and deliver you. This is my prayer and trust for you this morning, that this is your day. This is the day that the Lord has made unto us to rejoice and be glad in it. David says that weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. So that each and every new day, God has a plan and an agenda for you. Don't you give up in the name of Jesus. Naomba nisome neno asubuhi ya leo kutoka kwenye kitabu cha Nahum sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 13, kisha nikaweza kulileta neno hili kwa vile ambavyo Mungu atanisaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Mstari wa 10. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita. Atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. And this is the word of the Lord. Precious Lord, this is your word, and these are your people. I am your servant. Reveal yourself. Speak unto their lives. Deliver them for the glory and honor of your name. I declare to the sick that the hand of the Lord has been stretched unto you to get you out of your sick bed, to deliver you from the prison house, that the name of the Lord may be glorified through you. Father, we thank you and we bless you in Jesus' name. Ninataka kuongelea kitu kuhusu wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Ninataka kuongelea kitu kuhusu wema wa Bwana katika asubuhi ya leo, kwamba maandiko yanatueleza kwamba mahali nimesoma kwamba Nahum, Mungu ananena na wana wa Israeli kupitia kwa mtumishi wake Nahum. Wakati huu Mungu ananena na wana wa Israeli kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nahum, ni kwamba wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi, walikuwa wamekiuka mapenzi ya Mungu. Mungu alikuwa amewakatalia mbali. Lakini ikawa kwamba Mungu akanena kupitia kwa mtumishi wake Nahum. Siku moja akawa anawaambia kwamba ijapokuwa mmepitia haya yote, lakini kitu ninachosema ni kwamba Bwana ni mwema. Katika lugha ya Kiingereza inasema the Lord is good, a stronghold in the day of trouble. Hawa wana wa Israeli walipitia siku za taabu, siku za machungu, siku za taabu zao, siku za majuto katika maisha yao. Ikawa kana kwamba Mungu hayupo, ikawa kana kwamba Mungu amewasahau, ikawa kana kwamba Mungu amewatupilia mbali. Lakini Mungu akatuma neno lake kupitia kwa mtumishi wake Nahum, akawaambia Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Ijapokuwa kuna taabu, kuna hali ngumu, lakini wote wanaomkimbilia Mungu anawajua na anawatambua. Leo hii maisha tunayoishi katika dunia ya sasa, ulimwengu wote kwa jumla, hakuna mahali Mungu mtu yeyote anaweza kimbilia akawa salama.
Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii watu walikuwa wanafikiria wangekimbilia Marekani wakawe salama, si salama tena. Wangekimbilia Urusi wakawe salama, si salama tena. Wangekimbilia wapi wakawe salama, si salama tena. Watu wanakimbilia makanisani wakawe salama, si salama tena. Lakini ujumbe ambao ningependa kukutia moyo leo hii ni kwamba Bwana anasema kwamba kupitia kwa mtumishi wake Nahum, anasema kwamba Bwana ni mwema na ni ngome wakati wa taabu, katika jina la Yesu Kristo. Maisha tunayopitia leo hii mpendwa, ikifananisha na wana wa Israeli siku za mtumishi wa Mungu Nahum alivyotuma mjumbe chinza, Baba nimetuma kwako leo hii nikanene na maisha yako, kwamba watu wote wamebaki si wema. Bwana sifiwe. Viongozi tuliowapa nafasi wamebaki si wema. Wanaume tuliooleka kwao wamebaki si wema. Wamababa ambao ni wazazi wetu wamebaki si wema. Wale watu ambao wanatutawala hata sehemu za kazi wamebaki si wema. Wakati unapokuwa na kilio wanakukiuka wamebaki si wema. Watu wote wamebaki kuwa wakatili si wema. Katika ndoa unakuta mume anamchinja mke wake kama kuku mbege, si wema. Unakuta watoto wanateswa, kila mtu amebaki si mwema. Lakini ningependa kukueleza kitu kimoja. Amebaki mtu mmoja ambaye anasema Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na ni ngome wakati wa taabu, katika jina la Yesu Kristo. Wakati mtumishi wa Mungu anapotuambia maneno hivi kwamba hawa watu ikaonekana kwamba mambo imetokea, ni kama gharika inayofurikayo, like a flood, like an overrunning flood, and God says he'll make an utter end. Kuna mambo inatokea kana kwamba ni mafuriko katika dunia ya sasa. Katika ndoa mahali umekaa unaona haya ni mafuriko, itanisomba, itaenda pamoja nami, I will not be spared neither. But the Lord is saying, the Lord is good, a stronghold in the time of trouble. Wakati wa shida, ndugu, wewe unakimbilia wapi? Maana neno la Mungu linasema katika Mithali 18 mstari wa 10 that the name of the Lord is a strong tower, the righteous run unto it and they are safe. In the time of trouble, where do you run for your, where do you seek for your safety? Unakimbilia wapi kwa ajili ya usalama wako? Unakimbilia wapi kwa sababu ya kupata msaada wako katika jina la Yesu Kristo? Asubuhi ya leo nina habari njema kwako, ni kwamba wakati mambo imeharibika, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi kumeharibika, juu chini, juu chini kumeharibika, ningependa kuhimiza kwamba Bwana yu mwema, a stronghold in the time of trouble. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vile mtumishi wa Mungu Paulo alivyokuwa akinena na Wakorintho katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32, anasema hivi, and I commend you to God and the word of his grace, which is able to build you and give you an inheritance among they that are sanctified. Bwana asifiwe. Ya kwamba Paulo mtumishi wa Mungu anaponena na wajumbe hawa wakati mambo imeharibika, anawaambia hivi vile ambavyo nataka kusoma katika Kiswahili, inasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema, kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakazwa. Paulo mtumishi wa Mungu, vile hivi leo nimesimama katika jina la Yesu Kristo, ninasema kwamba Mungu, ndugu mpendwa, dada mpendwa, mahali uliko, mambo huenda imeharibika, mambo huenda haiendi salama vile ulivyotarajia. Uliomba hukupata majibu katika kuomba kwako, ukafunga, ukafanya kile chochote ambacho ungefanya, hakuna matukio ya kupendeza. Hata ukatoa dhabihu, ukatoa fungu la kumi, haikuwezekana. Paulo mtumishi wa Mungu anasema hivi, nami ninakueleza hivi kwamba basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakazwa. Katika dunia ya leo Mahali umekaa unaona hauna urithi, hakuna mtu ambaye amekuachia urithi, hakuna yeyote ambaye unaweza kushika kwake ukapata mwanzo mpya. Ningependa kuambia hivyo mpendwa, Mungu aliyekuumba anajua hesabu ya nywele zako ulizo nazo, amekuweka kwenye kiganja chako, anakufahamu. Mimi ningependa kusema hivi mpendwa, ninakuweka katika mikono ya Mungu na kwa neno lake la neema ambalo laweza kukujenga na kukupa urithi kwa wote ambao waliotakasika. Jambo tu ni kwamba wewe mpendwa, penda sana ukaweze kumjua Mungu, penda sana ukaweze kuishi maisha ya utakazo, ili kwamba Mungu urithi ambao amewekea wale waliotakazwa ukaweze kufikia katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 9 inasema hivi, what do you imagine against the Lord? Will he not make an utter end? Affliction shall not arise the second time. Mtumishi wa Mungu anauliza, je, wawaza nini kuhusu Mungu huyu? Mnawaza nini juu ya Mungu? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Leo hii mimi hupenda sana kufuatilia taarifa vile mambo yanavyoendelea katika dunia hii na ulimwengu huu. Leo hii Kenya hii watu wanalia kwa sababu ya uongozi tulio nao. Watu wanasema mateso haya, mpaka watu wamekeuka kwamba kanisa liliomba ili mtumishi wa Mungu ambaye ni rais wa nchi hii akapata uongozi, lakini leo hii wanalaumu kanisa, wanalaumu Mungu. Lakini ningependa kukuambia hivi mpendwa, leo hii kwamba ni nini unachokiwaziwa Mungu? Maana hakuna jambo linalotokea pasipo Mungu kujua. Hakuna jambo linalofanyika pasipo Mungu kuwa na ufahamu, lakini analiruhusu. Leo hii wakati mambo imeharibika, unawaza nini kumuhusu Mungu? Je, Mungu ni mkatili? Je, Mungu hakupendi? Je, Mungu hakutetei? Je, Mungu huyu hakuwazii mema? Ningependa kukuambia hivi ndugu yangu kwamba mawazo yako si mawazo ya Mungu. Wakati wewe unapoona kwamba Mungu ameshindwa, Mungu hakufikii, Mungu ana mpango mzuri. Na neno linatuambia kwamba mkono wa Mungu si mfupi ili ukaweze kukufikia, wala nguvu zake si nguvu zilizo imara ili zikaweze kukuokoa. Ningependa kukuambia hivi mpendwa, wacha kumwazia Mungu, kumdhania Mungu, kumweka Mungu kwenye kipimo kulingana na matukio ya nchi hii. Ni vile kwamba unavyoweza kuuliza, je, siku moja upatikane kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu unatumika vizuri sana, lakini ipatikane kwamba mtoto wako ametoweka, utamwazia nini Mungu? Iamke siku moja uko na mali zako, ng'ombe zako pale nje wameibiwa, utamwazia nini Mungu? Kile ningependa kukuambia hivi mpendwa, Mungu wetu habadiliki, haenendi na hali na nyakati. Hali iliyo katika nchi ya Kenya haiwezi kumfanya Mungu akukosa kuwa Mungu. Mungu yeye ni Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Ni vile ambavyo unaweza kumwazia nini, umuulize Mungu wakati Yesu anapoteseka pale msalabani, Mungu ulikuwa wapi? Alikuwa kwenye kiti chake cha enzi na anatawala. Leo hii ningependa kukuambia kwamba yeyote tunayemwazia Mungu na kumdhania Mungu, Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu juu ya nyakati zote, Mungu ni Mungu juu ya hali zote, na Mungu ni mwema na ni ngome wakati wa taabu. Kile ambacho ningeweza kukuambia ni kwamba mpendwa, ukaanze kuangalia maisha yako, ukatafakari maisha yako. Kama jamii ya Kenya tukaweza kutafakari maisha yetu na tukaweza kuona sisi kama Wakenya tumekosea wapi, kama uongozi umekosea wapi. Lakini Mungu si Mungu kulingana na vile mambo yanavyoenda katika nchi hii. Mungu ni Mungu nyakati zote, Mungu ni Mungu nyakati zote, Mungu ni Mungu juu ya hali zote, na Mungu ni mwema na ni ngome wakati wa taabu. Wewe unapoona taabu zimekusonga, mambo hayakuendei vizuri, je, unamkimbilia Mungu ama unamkimbilia mwanadamu? Unamtazamia Mungu ama unamtazamia mwanadamu? Sasa swali ni kwamba mahali unakotazamia huko ndiko msaada wako unatokea. Lakini neno linatuambia hivi kwamba walimtazamia Mungu na nyuso zao zikang'aa na hawakuaibika. Hey, they looked unto him and their faces were lightened and they were never ashamed. They looked unto him and their faces were ashamed, were lightened, and they were never ashamed. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba walimtazamia Mungu. Mstari Zaburi 34 mstari wa 5, wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. They looked unto him and were lightened, and their faces were not ashamed. Napenda kuambia hivi, the Lord is good and a stronghold in the time of trouble. During your time of trouble, lift your eyes unto God. Look unto God. Focus unto God. For indeed, he shall never let us or suffer us to be ashamed in the name of Jesus. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kueleza hivi kwamba Mungu ni mwema na ni ngome wakati wa taabu katika jina la Yesu Kristo. Isaya sura ya 25 mstari wake wa 4 na wa 8. Isaiah 25 mstari wake wa 4 na wa 8 inasema hivi: Maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana anasema, mtumishi wa Mungu Isaya anatuambia hivi, huyu Bwana ambaye ni mwema wakati wa taabu na ni ngome ya kukimbilia, anatuambia hivi, huyu Bwana ni ngome ya maskini wote. Wewe unasema mimi ni maskini, sina wa kunitetea, sina ambaye ananijali. Leo hii ningependa kukuambia kwamba Mungu amenituma na ujumbe huu, ukafahamu kwamba Mungu ni ngome yako wewe unayejiona kuwa maskini, wewe unayejiona kuwa mhitaji katika dhiki yako, katika ule uhitaji wako, Bwana anasema yeye ni mwema na anafaa umkimbilie katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe unasema huna mahali pa kukimbilia, hauna mahali pa kukimbilia, umekataliwa na pande zote, watu wote wamekukataa, watu wa tabaka zote, jamii imekukataa, unasema ulimwengu umekukataa, unataka kukatiza maisha yako. Ningependa kukuambia hivi, mahali pa kukimbilia leo hii, Bwana huyu ni ndiye kimbilio lako, kwamba wakati unapomkimbilia utakuwa salama, utakuwa salama, utakuwa salama. Kwa wale ambao hawana mahali pa kukimbilia, ningependa ukamkimbilia Bwana huyu, na huyu ni Mungu aliyemuumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, naye ni Bwana, naye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba yeye akawe kimbilio lako, yeye akawe kimbilio lako katika jina la Yesu Kristo. Wakati hali ni mbaya, Bwana akawe kivuli chako. Bwana akawe kivuli chako wakati wa hari, akawe kivuli chako wakati upepo unapovuma, upepo unaotisha, wacha Bwana akawe ngome yako, akawe mahali pako pa kujificha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, ningependa kueleza hivi, wakati wa dhoruba ipigayo ukuta, Bwana ni ngome imara katika jina la Yesu Kristo. Leo hii unapoamuka, unapotembea, unapoangalia habari hizi ambazo mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba je, Bwana ni mwema wakati wa taabu na ni ngome imara ya kukimbilia. That there is one come out of thee that imagineth evil against the Lord, a wicked counselor. Watu wanawaza mambo mabaya kuhusu Mungu wa Israeli, Mungu Baba wetu. Lakini mimi ningependa kueleza kulingana na maandiko na vile nimemwona Mungu huyu, Bwana ni mwema na ni ngome imara wakati wa shida ama wakati wa taabu katika jina la Yesu Kristo. Sasa leo mtumishi wa Mungu, ningependa ukafahamu hivi kwamba wema wa Bwana unazidi yale mawazo ambayo sisi tunamfikiria, yale mawazo ambayo sisi tunamwazia katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kwa mabua yao. Unaweza kuwa unaona huna mtetezi, left, right, center, you are battered, you are afflicted, lakini Mungu anasema hivi kwamba atakabiliana nao. Usikubali wale ambao ni washauri wa maovu wakaweze kukushauri kumhusu Bwana kwa sababu ya alivyo. Ningependa kuambia kwamba Bwana ni mwema na ni ngome imara wakati wa taabu katika jina la Yesu Kristo.
Unaposoma Zaburi 18 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inatueleza hivi, mtumishi wa Mungu, maana hili ndilo neno la Mungu na ni ujumbe, mawazo ya Mungu kutuhusu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Daudi anasema hivi, mtunzi wa Zaburi akasema, wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Sikia vile mtumishi wa Mungu katika Zaburi anafafanua huyu Bwana wema wake. Anasema kwamba Bwana huyu ni nguvu zako. Huyu Bwana ni nguvu zako, ni nguvu zangu. Wakati umeishiwa, wakati pale kitandani unahisi hamna nguvu, hamna msaada, Bwana huyu ni nguvu zako. Bwana ni jabali langu na boma langu. Wakati unaona huna mahali pa kuishi, huna mahali pa makao kabisa, unajikuta kwamba Bwana anasema yeye ni boma lako na ni mwokozi wako, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia. Je, Mungu huyu yuko wapi? Je, Mungu huyu unamfahamu? Je, Mungu huyu unamjua? Je, Mungu huyu unamtambua katika maisha yako? Je, unamtambua katika jina la Yesu Kristo? Maana mambo inatukia, tunaona kana kwamba Mungu amenyamaza, ni kana kwamba Mungu hapatikani, kana kwamba Mungu huyu amenyamaza. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, huo ni mstari wa 12 na huu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake, ingawa nimekutesa sitakutesa tena. Tazama kwamba mateso haya yanatokea wapi? Pengine ulikuwa umeokoka ukajikuta umerudi nyuma. Pengine hujamtambua Mungu huyu, lakini amekuwa akikusaidia, akikutetea, akikupigania. Angependa umtambue, angependa umrudie. Maana anasema mateso uliyoteseka, mateso uliyopitia, hata ruhusu yakaweze kurudia mara ya pili. Kwa sababu gani? Ijapokuwa alikuwa amenyamaza, lakini leo hii anapaza sauti na kusema kwamba ameyaona mateso yako, amesikia kilio chako, na ametoka kwenye kiti cha enzi ili akaweze kukutetea. Lakini kazi ambayo wafaa ufanye ni kwamba ukakumbuke kwamba huyu ni Bwana Mungu muumba wako. Je, unao uhusiano unaokubaliana pamoja na yeye? Unamjua, unamfahamu, unamtambua ama haumtambui? Kama humtambui, ni siku yako ya kumtambua. Kama humjui, ni siku yako ya kumjua. Kama hujampokea, ni siku yako ya kumpokea katika jina la Yesu Kristo, ili wema na fadhili za Bwana zikaweze kuambatana pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Maana huyu Bwana ni ngome yako, yeye ndiye anayekuokoa, yeye ndiye anayekukomboa katika jina la Yesu Kristo. Je, mtumishi wa Mungu, inasema kwamba ikiwa kwamba for now I'll break his yoke from thee and I'll burst his bands asunder, kwamba atavunja nira yake yule adui, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Kwamba umekuwa kwenye kifungo, umekuwa umefungwa na nira, umekuwa umefungwa na nira ya adui, umekuwa umefungwa na nira ya magonjwa, umekuwa umefungwa na nira ya kizazi ya kuzaliwa. I want to tell you in the name of Jesus, Bwana anasema kwamba yeye atakuvunjia nira, nawe utakuwa salama, utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba and it shall come to pass in that day that his yoke shall be taken out of his yoke shall be broken and his burden shall be lifted off thy shoulders. Leo ndio siku yako ya nira kuvunjika. Leo ndio siku ya ile mizigo uliyobebeshwa na shetani kuweza kuondolewa ili ukaweze kuwa uhuru. Bwana ni mwema na ni ngome imara wakati wa taabu. Bwana ni mwema na ni ngome imara wakati wa taabu. I want to tell you, my brother, that the Lord is good. The Lord is good and a In the time of trouble in the name of Jesus. Wakati ulipomlilia Bwana huyu anakujibu. Wakati unapomkimbilia Bwana huyu anamkubali. Ijapokuwa umekosa, lakini Bwana anakukubali, Bwana anakutetea katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 86 mstari wa 7 inasema siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia. Huyu ndiye Mungu anayesema niite nami nitaitika na kukujibu na kukuonyesha mambo makubwa mazito usiyoyafahamu. Siku ya mateso yako mpendwa, unapopigia wale unaofahamu simu hawapatikani. Bwana sifiwe. Inashangaza katika Kenya hii yetu, wale ambao tunaita ni viongozi, mimi wengi wao nawaita ni wanasiasa, kwa sababu akishamalizana na wewe namba ya simu amebadilisha. Ukipiga mteja wa nambari haipatikani, lakini Mungu habadilishi namba yake ya simu. Bwana sifiwe. Namba ya simu ya Mungu ni 333. Jeremiah 33 verse 3. Call unto me and I will answer thee and show you great and mighty things which you do not know. Niite nami nitaitika na kukuonyesha mambo makubwa makuu usiyoyafahamu. Na ndiye anasema kwamba siku ya mateso yako nitakuita nawe utaitika. Maana Mungu si kisiwi. Mungu si kwamba ni mteja hapatikani, kwamba mawimbi imekuwa ni mabaya hawezi patikana. Wakati wote unapomuita anaitika. Je, katika mateso hayo umemuita Bwana? Katika kuhangaika kwako umemuita Bwana? Katika magonjwa yako, je, umemuita Bwana? Nchi ya Kenya katika hali tunayopitia, je, tumemuita Bwana ama tunalalamika? Bwana sifiwe. Kuna tofauti ya kumuita Bwana na kuna tofauti ya kulalamika. Hey, Mungu uko wapi? Mungu, hiyo inayofanyika uko wapi? Hiyo ni malalamishi. Lakini yafaa tumwambie Bwana, Kenya hii ni nchi uliyoiumba kwa utukufu wa jina lako, ukaiweka misingi kwa jina lako, tunaiinua mikononi mwako, ijapokuwa tumekosa na kutenda kinyume na mapenzi yako. Baba, tunakuja mbele zako, utusamehe, ukaturudie katika nchi hii, ukatuangazie upya uso wako. E Mungu, sisi ni wako, bila wewe hatuwezi. Hayo ni maombi. Bwana sifiwe. Hayo ndiyo maombi, sio kulalamika. Kwa sababu anasema hivi, wakati wa mateso unapomuita ataitika. Na katika kuitika huko anasema kwamba katika kule kuitika anasema kwamba kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Bwana asifiwe. Excuse me.
Amen.
Zaburi 84 mstari wa 11 anasema kwamba kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, He is a sun and a shield, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu kwake. Kwa hivyo mpendwa, the Bible says that no good thing does he withhold from those who walk uprightly before him. Are we ready to walk uprightly before God? Ni kitu gani unaona Mungu hajaachilia kwako? Ni kitu gani ambacho unaona Mungu amekunyima? Nataka kueleza hivi, kanuni na utaratibu wa Mungu kuachilia kila kitu kwako, you need to walk uprightly before him. You need to walk uprightly before him. Why? Because the Lord is good. He has sheltered you from the storms. Kumbuka, we had the storms in this country. We had the floods in this country. Many people lost their lives, but you are spared. Kwani ulimpa nini Mungu ndio wewe ukaweza kuhifadhika? Kulikuwa na njaa, kulikuwa na korona, mambo mengi, ajali nyingi zinatokea barabarani, watu wanapoteza maisha yao. Si kwamba wale wanaopoteza hawahesabiki, lakini wewe uliyenusurika ulimpa nini Mungu? Ni kwa sababu ya wema wake. So kwa sababu Mungu ni mwema na ni ngome wakati wa taabu, yafaa kumkimbilie, na wote wanaomkimbilia wanakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. So I want to speak to you, my brother and my sister, in the name of Jesus, kwamba God is good and upright in all his dealings.
Kwamba Mungu ni mwema na ni mkamilifu katika njia zake na katika vile anavyotushughulikia sisi wote. Basi kitu ni kwamba tujiulize, where are we? Where have we sinned and fallen short of the glory of God? Where have we missed on God? How can we get back on track with God? How can we seek his face again? How can we go back to our walking and a working relationship? So that tuwe na uhusiano unaodumu, uhusiano uliokamilika, uhusiano ulio mwema pamoja na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwamba wewe ni maskini, unaona hakuna anayekupenda, Mungu anakupenda. Wewe ni mtu huna kimbilio, Mungu ni kimbilio lako. Wewe ni mtu hauna msaada, Mungu ni msaada wako. Wewe ni mtu usiyekuwa na urithi, Mungu ana urithi kwako, mradi utakasike. Je, ni lipi utasema sijalipata katika kitanda chako cha ugonjwa? Mungu anasema katika neno lake kwamba mkono wake si mfupi ili ukaweze kukufikia. Mkono wake si mfupi ili usiweze kukufikia. Isaya mstari wa 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito wala lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Ili Mungu hajatuonekania kama taifa, ili Mungu hajatuonekania kama jamii, ili Mungu hajatuonekania kama kanisa, haimaanishi kwamba Mungu mkono wake ni mfupi umepungukiwa ili kwamba usiweze kuokoa, wala sikio lake halijakuwa zito. Lakini kitu kinachofanya kana kwamba Mungu hata uso wake asipende utukeukia, kwamba kitu cha kwanza uhusiano wetu na wa Mungu umefarakana. Sisi tumekuwa wenye dhambi, na kwa sababu ya dhambi Mungu amejitenga pamoja nasi. Unaposoma maandiko, wakati Yesu anawekwa pale msalabani akiwa amefanyika dhambi, asiyejua dhambi amefanyika dhambi. Wakati sasa yeye ameenda mbele za Mungu kama dhambi, Mungu alimuacha mpaka Yesu mwana wa Mungu aliyekuja kulipa gharama ya dhambi akalia, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakithani, E Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Wakati unapoona umeachwa Mungu, ndugu dada, ningependa kwamba ukaanza kujipeleleza mtu kama binafsi. Ni njia zipi ulikuwa umeshikilia wakati ulikuwa na uhusiano mwema na Mungu? Wakati ulipoita, kabla hujaita, Mungu ameitika na amekujibu. Wakati Mungu alivyokuwa akikutembelea, akikutumia wajumbe wake, ulikuwa katika njia gani? Na wakati leo hii hata Mungu ni kwamba hayuko, unaita ni kama haitiki, ni kama hasikii. Si kwamba Mungu amerudi kwa kiziwi, bali dhambi yangu na dhambi yako inatutenga pamoja na Mungu. So inatufaa kwamba tukaweza kurudi kwenye njia ya msalaba, tukatambue damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ili dhambi inapoondolewa tukaweze kurudi kwenye nafasi inayofaa na kustahili, ili tukaweze kuona wema wa Bwana. Maandiko yanasema kwamba and I will live to declare the goodness of the Lord in the land of the living. Wema wa Bwana unatangazwa tu katika nchi ya walio hai. Walio hai ndio wanatambua matendo ya Mungu. Walio hai ndio wanatambua ukuu wa Mungu. Walio hai ndio wanatambua wema wa Mungu, sio waliolala. Waliolala hawana wema, hawana sehemu ya wema wa Bwana. Lakini leo hii ningependa kuambia wewe ulio hai katika nchi ya walio hai, kama hujaona wema wa Bwana mpendwa, ningependa kujua kwamba njia ni hii. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuuliza katika jina la Yesu Kristo. So kwa kumalizia, ningependa mahali uliko, kama hujampokea Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukaweze kuomba ombi hili pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, leo hii mimi Kenneth nimetambua kwamba ni mimi mwenye dhambi. Dhambi zangu zimenitenga pamoja na wewe. Ninaomba ukanisamehe, ukafute jina langu kutoka kwenye kitabu cha mauti, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii nimefanyika kiumbe kipya.
Ya kale yamepita, Yesu ndani mwangu nami ndani mwake. E Yesu, nisaidie nikaweze kuishi na kukutumikia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tizama huyo ndugu, huyo dada mahali aliko, ile jamii imekubali kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu, ninaotamuomba kuanzia leo hii, wacha macho yako ikawa wazi juu yao, mkono wako ukanyoshwe katika maisha yao, ukawasaidie, ukawatetee katika magonjwa yao Bwana, ukawapiganie katika hali zao za kifedha Bwana, ukawape mawazo itakayowasaidia. Ninapoombea kila mtazamaji mahali aliko, e Mungu, wacha leo hii ikawe ni siku yake ya wokovu. Ijapokuwa naona katika dunia yote hakuna mwema, lakini nasema kwamba wewe ni mwema, e Bwana. Wacha akakutambua kwamba wewe ni mwema na ni ngome wakati wa taabu, ya kwamba mateso huja na huinuka, lakini hayatainuka mara ya pili. Baba, tetea jamii hii, tetea watumishi wako, tetea watu wako, tetea kanisa lako, tetea nchi hii kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa muda ambao umenipa kuhudumu. Wacha neno hili ambalo limepita, neno lako e Mungu, likatenda mapenzi yako, vile mvua ishukavyo toka juu mbinguni ikatimiza mapenzi yako. Wacha neno hili likatimiza mapenzi yako juu ya maisha ya watu wako, katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Ninaombea kituo hiki cha West TV, wacha wingu lililo wazi likatande juu la kituo hiki, kwamba Mungu ukapanue mawimbi yao, ukawaletee wateja wengi kwa sawasawa na mapenzi yako, ili ukakutana na mahitaji yao kama watumishi wako wanaopeana nafasi kwa ajili ya neno lako. Neno lako linavyotanda, wacha nao pia wakaweze kutanda katika anga na nyanja mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Sifa zote ni zako e Mungu, ninakuamini, ninakutukuza, maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba, na jamii ya nje ikaseme amen.
Amen. Amen.
Thank you so much. The Lord bless you.
Wow.